Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani, leo ni siku nyingine tena tunaungana sisi pamoja nawe katika kujuzana yale makubwa kabisa, na haswa ukizingatia tunaye Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka unajua kabisa kwamba lipo jambo kubwa linakwenda kujiri muda mchache kutoka sasa, na haswa tukizingatia tupo katika jambo kubwa kabisa la dua ya Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam. Ndugu natufuatilia muda huu, nikualike tu kwamba kukwambia wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu, basi kuna fursa ya kutuma majina yako matatu ili yaweze kufanyiwa tahkiki, na kisha baada ya hapo upewe majibu. Ikiwa limepita jina lako, basi wewe utakuwa ni mwenye kufanikiwa sana. Baada ya kuambiwa hivyo tu, haraka sana tekeleza utaratibu wa kujisajili ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka majina ni watu wengi sana wanatuma kila siku, majina ambayo yaliyofanyiwa kazi na kubahatikiwa kuingia ndani ya orodha ya majina hayo ni watu wachache mno. Kwa hivyo wewe huenda ambaye hujatuma ikawa ni nafasi yako. Hivyo chukua muda huu ili uweze kutuma majina yako matatu na mambo yaweze kwenda vizuri. Na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuko salama na wenye afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, unaona kabisa kwamba afya na tabasamu limetawala katika sura ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ikiwa ni ishara njema kabisa ya kwenda kukujuza mambo makubwa, na ukizingatia tumeona katika darasa zetu mbalimbali zilizotangulia hapo nyuma, tumeona namna ambavyo energy ya jina la Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam na receive yake ni receive ambayo bila shaka inaonesha utajiri na umiliki wa mali nyingi, na wewe huenda ukawa ni miongoni mwa watu hao. Tukaona kwamba mtu anaweza akawa na shughuli ndogo, unaweza kuwa unauza maandazi, inawezekana ukawa umeajiriwa maeneo au na kampuni yako au na kila namna tu ya wewe kuweza kupata riziki, ikawa jina lako linaendana sambamba kabisa na ile frequency na ile energy na kadhalika na receive ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi salam. Manake wewe unahitajika kufanikiwa sana. Sa nini ufanye hapa? Na kualika tuma majina yako matatu, kisha baada ya kutoa majina yako matatu, njoo sasa tusikize sisi tufanye utaratibu wa tahkiki ya majina yako hayo, na baada ya kubahatika kwamba we umekubaliwa kuingia katika wale watu 25, basi haraka sana tekeleza ule hatua sasa ya kujisajili rasmi pamoja nasi, huenda nayo katajika miongoni mwa watu ambao wenye mali nyingi, huenda katajika miongoni mwa watu ambao matajiri duniani na maeneo yako kwa ujumla, ukasifika ukatajika kwa wema na mazuri mengi kabisa, mambo yakawa ni mazuri. Leo nalo swali moja kwa moja muda huu nitalipeleka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tutakwenda kuangalia, je, sasa jana tuliona Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tukaona namna ambavyo tutazitazama Ile twaka, ile energy ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Tayib. Naam. Tayib.
Tukasema kwamba baada ya kutazama hapo tutatazama je na ile twaka na ile energy ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi salam, je, zina mahusiano gani na kipi kinafanya wakutane katika energy moja?
Alayhi salatu wassalam. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu zangu ambao bila shaka wanatufuatilia kwa umakini mkubwa kabisa, lakini kadhalika na kila mmoja kutamani kuweza kuingia katika orodha hii biidhnillah.
Naam. Naam.
Wapo wengi sana ambao majina yao yamekataa kuingia katika utaratibu huu, na alhamdulillah tuna wachache ambao majina yao yamekubali kuingia katika utaratibu huu. Sisi tunasema yote kwa yote, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Kwa hivyo tukimwambia mtu jina lako limefanikiwa, maana yake sasa mtu huyo anatarajiwa haraka atekeleze pale palipobakia, ili taratibu zingine ziweze kuendelea kwa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Dua ni tarehe 5 mwezi wa 12.
Naam.
Najibu swali lako sasa.
Naam.
Hakika kabisa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ya kwamba ukimtazama Mama Samia Suluhu Hassan ana taqatu Sulaimaniya, maana yake ana energy au magnetic maalum ambayo inakwenda sambamba na ile magnetic ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam.
Naam. Bin Daud alayhi masalatu wassalam. Naam.
Sio yeye tu, siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka watu waone kwa ufasaha biidhnillah baina ya energy ya Mama Samia Suluhu Hassan na energy ya Suleiman ibn Daud. Pia tutazame energy ya Filipo Mipango, kisha tutazame energy ya Kassim Majaliwa na Suleimani ibn Daud alayhi salatu wassalam.
Naam. Bin Daud alayhi masalatu wassalam.
Kabla ya hapo tutatazama pia energy ya Mheshimiwa Magufuli. Je, na taqatu Sulaimania vinakwenda sambamba?
Naam.
Najaribu kuwataja viongozi wa nchini kwetu kwa sababu ili watu waweze kuelewa kwa ufasaha zaidi na kwa haraka zaidi biidhnillah. Kisha baadaye tutakuja kuangalia marais, mathala rais wa Kenya, Uganda, na marais wengine Burundi, Kongo.
Naam. Burundi, Kongo.
Je, zile taqatu Sulaimania zinakwendaje kwa watu hawa mpaka leo sasa wamekuwa watawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Ikhwani, ndugu zangu, unapomtazama Samia Suluhu Hassan, neno hili Samia au jina Samia kwa lugha ya Kiarabu linaandikwa Samiyatun, linaandikwa hivyo, lakini harufi ambazo zinazohesabiwa katika jina la Samia ni harufi tatu.
Naam, daktari. Naam. Naam.
Hii ta marbuta, yani te iliyofungwa huwa inaachwa kwa mujibu wa taaluma, na hasa katika ilmu taqa, ilmu yenye tabia kutengeneza magnetic katika jina la huyu mwanadamu.
Allahu Akbar. Naam.
Kimaarifa, jina la Samia ni jina namba 110 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio naanza hivyo sasa kujibu maswali yako al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ambapo pia nawe ndugu yangu unayetufuatilia hivi sasa, inawezekana jina lako likawa lipo katika utaratibu huu, mambo yakaenda kufunguka kupitia dua ya Nabii Suleiman, kwa sababu ina taka, ina energy na magnetic bora kabisa itakayovuta mafanikio ambayo inawezekana kwa sasa upande wako yanalegalega biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Namba 110 ambayo ndio namba ya Samia, bila shaka raqmul mulki ndiyo namba ya ufalme au namba ya utawala au namba ya riasa, kwa maana uraisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wa taqatuha, lakini kadhalika na ile energy yake hii namba 110 Taqatu Sulaimani ni energy ya nabii, yani inayofanana kwa kiasi kikubwa na Suleimani ibni Daud alayhi salatu wassalam.
Ibn Daud alayhi salatu wassalam. Naam.
Kana malikan wa ghaniyan, alikuwa tajiri, alikuwa mfalme, alikuwa mtawala na rais katika zama zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo taqa ya Mama Samia ambayo tumeona namba yake ni namba 110 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, taqa yake kwa maana magnetic yake ni sawa au inafanana na magnetic ya Suleimani bin Daud alayhi salatu wasalam, na hii inakuwa fi majali lmulki, katika sekta ya utawala au sekta ya uongozi wa riasa wa uraisi katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. 10.
Hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nataka nitanabahishe kidogo.
Naam.
Inawezekana kuna baadhi ya watu wao wana taqatu Sulaimania, lakini ni taqatu Sulaimania fi majali almulki, katika sekta ya utawala tu.
Naam.
Na kuna watu wengine wana taqatu Sulaimania, wana magnetic ya Suleimani, lakini ni katika swala la madini tu. Yani huyo akiwa ni mtu ana migodi katika madini, ana dhahabu, almasi, madini ya rubi na mfano wa hayo, atapata sana, kwa sababu yeye ana taqatu Sulaimania fi majali almaadini, katika sekta ya madini biidhnillah subhanahu. Huyu kwenye utawala hayumo, ana taqatu Sulaimania lakini fi majali almaadin, katika sekta ya madini, katika hali za namna moja au nyingine.
Madini.
Lakini kuna mtu mwingine ana taqatu Sulaimania, yani ana taqa ya Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam, lakini fi majali littisal, lakini yeye ni katika sekta ya masala ya network, yani ana network za watu wengi wa maana, ambapo wanaweza wakampushi yeye pamoja na kundi lake au na walio karibu yake kwenda katika hali nyingine. Yeye ana energy ya Nabii Suleiman bin Daud si katika utawala, ana energy ya Nabii Suleiman bin Daud si katika madini, lakini ana energy ya Nabii Suleiman bin Daudi katika network, yani connection biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yakawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Na hivi hivi ndivyo zimegawanywa sekta mbalimbali za zile magnetic ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi masalat.
Alayhi salatu wassalam.
Zipo katika aina nyingi kidogo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Na tunasema wa maana hadha raqam, na maana ya namba hii 110 mara kadhaa fi umuri lhubbi, huwa inatumika pia katika sala zima la mapenzi, inatumika katika sala zima la mahusiano.
10.
Kwa maana ndio utamuona mtu mwenye namba hii huwa anapendwa sana.
Naam.
Utamuona mtu mwenye namba hii mara kadhaa huwa ni mtu ambaye kila mtu anatamani awe karibu yake katika mazingira kama haya. Ni namba 110 ambayo tumeiona ni namba ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na tumeona taqatuha taqatu Sulaimania, ya kwamba energy yake au magnetic yake ni magnetic ya Suleimani ibn Daud alayhi salatu wasalam.
Samia Suluhu Hassan. Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam.
Wa hiya tariqatu littisali baina alawalimi. Na mtu mwenye namba hii mara kadhaa utamuona ni mtu ambaye anapenda sana kuunganisha watu.
Naam.
Kama kuna watu waligombana, anapenda sana wawe pamoja.
Pamoja.
Kama kuna nchi ziliachana, anapenda sana ziwe pamoja, kwa sababu taka namba 110 ni taka ya mtu ambaye bila shaka hupenda sana kuunganisha baina ya watu, na hili limeonekana pia kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Pamoja. Naam.
Baada ya kuingia katika riasa kulitokea nini? Alianza kutembea katika mataifa mbalimbali. Lengo la kutembea katika yale mataifa ni kudumisha kwanza mahusiano, kisha mahusiano yanapokuwa mazuri na mambo mengine yaweze kwenda.
Kwenda.
Namba 110 ndivyo inavyokuwa, sio bahati mbaya, ndio utaratibu wa mambo jinsi yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema minatabii, katika hali ambayo ya kawaida kabisa, An yashura almar'u bilfudul. Hapa utamwona huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye anapita katika kila nyanja anapopita zikiwa zinamwachia matokeo bora biidhnillah. Yani mtu akiwa ana magnetic ya Suleiman, kila mahala anapopita huwa panamwachia matokeo bora na matokeo mazuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Matokeo mazuri.
Lakini utayafikia matokeo hayo au utafika malengo hayo iwapo utajua magnetic yako na ya Nabii Suleiman bin Daudi na namna ya kutumia biidhnillah kwa taratibu zilizokuwa bora. Na ndio maana tukasema watu wajisajili pamoja nasi, na dua hii inakwenda kufanyika mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 12 ili kutengeneza magnetic ya jina lako ambayo yamekwenda sambamba na yale magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, mambo yaende vizuri.
Nzuri.
Kwa mfano al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tumesema nataka watu sasa waone mambo jinsi yanavyokwenda.
Naam.
Yaani mtu akikaa katika utawala sio bahati mbaya, na tutakwenda kutazama watu walio katika madini pia, alafu utaona kama sekta yao jinsi mambo yanavyokwenda katika taqatu Sulaimania biidhnillah.
Naam.
Na kuna watu ambao kazi yao ni kumiliki majengo, tutakwenda kutazama taqatu Sulaimania inakwendaje na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mathalan, Samia Suluhu Hassan ni namba 110.
110.
Tunataka tuone mahusiano baina ya namba hii na taqatu Sulaimania biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar wa ta'ala.
Hapo ndo nataka nianze kutoa taaluma al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, unaona sasa wazi kwamba kumbe kila mwanadamu anayo namba yake ambayo taka ikiwa inaendana sambamba kabisa na ile taka ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi masalatu wasalam. Bila shaka unaona kabisa mambo yanakwenda kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Zingatia kwamba tumeona jina la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan namna ambavyo limehusisha kwa namba 110. Sasa namba 110 tukaona kwamba pia ni namba ambayo inatengeneza mapenzi baina ya mtu na mtu, inatengeneza upendo, watu waweze kupenda, kadhalika inatengeneza umoja, watu wawe wamoja, watu waweze kukubaliana, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Swali la msingi, je, hii namba 110 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, je, ina mahusiano gani zaidi baina yake yeye na ile taka na ile nishati au ile energy ya Nabii Suleiman, na hasa katika alaka ya hizi namba?
Tayib. Sahihi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wakati tunakwenda kuona namba 110 ikiwa na mahusiano au taqa kwa maana energy au magnetic na Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Naam. Naam.
Kwanza mimi nitataja viongozi watatu katika nchi yetu, alafu tutaona taqa zao biidhnillah. Wa kwanza ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namba 110.
Insha Allah. Tanzania. Naam.
Lakini naenda kwa makamu wake, makamu wa rais ambaye anaitwa Filipo Mipango.
Mipango.
Filipo huyu ukitazama jina lake lina namba 128. Filipo Mipango ni namba 128.
Mipango. Na
Lakini kadhalika kabla ya hapo twende tukamtazame John pia naye tutabaini kitu kikubwa hapa. Twende sambamba sasa tukamtazame pia na waziri mkuu wa nchi yetu ambaye anaitwa Kassim Majaliwa, ambaye huyu hisabu yake au namba yake ni namba 211 biidhnillah.
Majaliwa.
Shika vizuri, Samia Suluhu Hassan ni namba 110.
Naam.
Filipo Mipango ni namba 128.
208. Naam.
Lakini kadhalika mtazame huyu bwana mkubwa ambaye ni Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam, yeye ana namba 191 na Kassim Majaliwa ana namba 211.
Kas. Naam.
Twende vizuri, zishike vizuri hizi namba, alafu uone maajabu ya taqatu Sulaimania biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
110 ni rais, haina shida kabisa, lakini ana makamu wake ambayo ni Filipo, ambaye tumeona namba ya Filipo ni namba 128 katika ilmu taqa, kwa maana katika ilmu ya magnetic au katika ilmu ya energy, katika masala mazima ya ihtizazatul alhuruf, kwa maana mitikisiko ya harufi inayopatikana katika majina.
Naam.
Utachukua namba iliyo upande wako wa kulia utaishusha chini ya namba inayofuatia, kwa maana 128. Chukua namba 8 iweke chini ya namba 2, alafu jumlisha 8 na 2 utapata namba 10.
Naam.
Andika 10 hapo, alafu itakuwa imebakia moja pale, ishushe moja kwa moja, hesabu inakuja namba 110 biidhnillah.
110.
Kule Samia Suluhu Hassan tumeona ni namba 110, na hapa Filipo Mipango naye tunaona baada al-anasiri ni namba 110 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
100 na 110.
Kwa nini amekuwa namba 110 baada al-anasiri? Kwa sababu ni naibu raisi, kwa maana ni nani?
Naam.
Ni makamu wa raisi biidhnillah.
Ni makamu wa rais
Maana yake akiondoka Samia, raisi ni Filipo Mipango biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Filipe Mipango
Tanasuqur raqmi ni taratibu za kinamba zinazokwenda sambamba na taqatu Sulaimania, kwa maana energy au magnetic ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Kinamba alayhi salatu wassalam.
Lakini ukimtazama Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa ni namba 211. Kwa kawaida 11 ikiwa upande wa kulia, maana yake ni utawala wenye nuksanin, kwa maana una mapungufu, maana yake kuna top alafu kuna wanaofuatia alafu ndio anakuja yeye katika mazingira kama haya.
Yeye
Ndio maana ya kukaa 11 upande wa kulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kulia
Lakini wakati huo huo sasa tunakwenda kumtazama Suleiman bin Daud ili kuwe na muunganiko baina ya hawa watu kadhalika katika tawala zao tupate taqatun Sulaimania, kwa maana taqa ya Kisuleiman biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Suleiman
Nabii Suleiman bin Daudi taka yake ni namba 191.
na moja.
Katika ilmu al-anasiri, ukifanya katika anasiri kwa maana taqa, katika msisimko au energy katika utaratibu wa hali ya namna hii, utachukua namba moja iliyo kuliani kwako ishushe chini ya namba 9, alafu jumlisha 1 na 9, hesabu inakuja 10, alafu malizia ile moja ishushe moja kwa moja pale, hesabu inakuja namba 110.
Naam. 110.
Kwa hiyo tunaona Samia Suluhu Hassan ni namba 110.
110.
Tunamuona Filipo Mipango ni namba 110.
110.
Tunamuona Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam ni namba 110.
110.
Bila shaka hii ni taqatu Sulaimani, ni magnetic ambayo inatokana na Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Suleimani alayhi salatu wassalam.
Lakini sasa Kassim Majaliwa anaingiaje hapa? Hapa ndio naomba uwe vizuri al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani na ndugu yetu ambaye anayetufuatilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kadhalika huenda nawe upo katika utaratibu huu, lakini maskini hujijui, una dhahabu lakini hujijui.
Naam. Naam.
Na hii ndio inakuwa kama yule bwana mmoja alikuwa akichunga kondoo wa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Wassalatu wassalam. Naam.
Wakati akichunga wale kondoo, akaja mbwa mwitu Akamwambia fulani, kwa mtaja kwa jina kabisa, akamwambia naomba nichukue kondoo mmoja, njaa mimi na nyuma, lakini siwezi kula kondoo wa nabii wa Mwenyezi Mungu mpaka niombe. Yule akasema bana, mimi ni mchungaji tu, lakini sina uwezo wote wa kukupa kondoo sababu si wangu. Sasa anafanyaje? Akamwambia basi ngoja basi. Yule kondoo, yule mbwa mwitu akamwambia basi nenda kwa Nabii Suleiman kaniombee, angalau anipe mmoja mimi nile, njaa imeniuma, nishatafuta chakula nimekosa. Yule bwana akasema siku zote mjumbe huwa hauawi. Akaenda kwa Nabii Suleiman. Wakati yupo njiani anakwenda kwa Nabii Suleiman ili kumuombea mbwa mwitu apate kondoo, yule mbwa mwitu akamwambia mimi nitabaki hapa nikiwalinda, hawawezi kupatwa na madhara ya hali ya aina yoyote.
Allah.
Wakati yule bwana akiwa njiani akawakuta kuna watu watu wamebeba dhahabu na pale pote walipokaa ni dhahabu tupu, lakini wanarafu thiyab, kwa maana nguo chafu zimechanika chanika. Yani ni watu ambao bila shaka wapo katika utajiri wa kutosha, lakini wao wenyewe hawajui kama pale walipo ni katika utajiri wa kutosha katika hali za namna moja au nyingine.
Utajiri. Allahu Akbar.
Kwa hiyo kuna watu wako hivyo, majina yao yanatoka tu Sulaimania, lakini hawajijui matokeo yake, wanaishi maisha dunia ovyo kabisa katika hali za namna moja au nyingine.
Nyingine
Kwa hiyo tumeona Samia Suluhu Hassan namba 110, lakini tukaona Filipo Mipango namba 110, tukaona Suleiman bin Daudi namba 110, Taqatun Sulaimania.
110, 110, 110. Suleimani.
Hii ni magnetic ya Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Allahu Akbar. Suleimani.
Sasa Kassim Majaliwa 211 inakuwaje? Lakini kabla ya hapo ya kuja Mama Samia kulikuwa na mtu anaitwa John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli.
Huyu naye vipi katika Taqatu Sulaimania? Ndugu yangu, ukitazama katika hizi namba 110 hapa ukifanya anasir, kwa maana anasiri, ukachukua yani ile namba ya upande wako wa kulia ukaishusha chini, alafu kisha ukajumlisha, maana yake utachukua 110 utachukua ya Samia, utachukua ile sifuri utaishusha chini ya moja.
Naam. Moja.
Ukijumlisha utapata moja, alafu unashusha moja, hisabu inakuja 11.
Naam.
Utachukua 110 ya Filipo Mipango, ile sifuri iweke chini ya moja, jumlisha, alafu utapata kwamba hesabu inakuja moja, alafu na utaishusha na ile moja nyingine inakuwa 11.
Kwa 11.
Chukua 110 ya Suleiman bin Daudi iweke yani sifuri chini ya moja, alafu shusha, hesabu itakuja moja, alafu na utaivuta na ile moja iliyobakia, hesabu itakuja namba 11.
11.
Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan 11, Filipo Mipango 11, lakini kadhalika Suleiman bin Daudi 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
11. 11. 10.
Sasa kuna John hapa, inakuwaje?
Naam.
Sikiliza vizuri. Hii John katika ukiandika kwa lugha ya Kiarabu inaandikwa kwa harufi tatu, kwa maana jim, wau na nuni.
3. Naam.
Ukienda katika qaimatu hurufi lhijaiya, katika msimamo wa harfi za alfabeti utakuta jim ni harfi namba 5 na wau ni harfi namba 26 na nuni ni harfu namba 25.
Naam. 25.
Ukijumlisha 5 jumlisha 26 jumlisha 25, hisabu inakuja namba 56.
56.
Ukifanya anasir kwa maana 6 ukaandika chini ya 5 ukajumlisha, hisabu inakuja namba 11.
11.
Hivyo tunapata Samia Suluhu Hassan namba 11, Filipo Mipango namba 11, John Pombe Magufuli namba 11, Suleiman bin Daudi namba 11 na Kassim Majaliwa kwa upande wako wa kulia kuna namba 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
11. 11. 11. 11. Allahu Akbar.
Hii ni taqatun Sulaimania biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Suleimani.
Hivyo hawa kuwa watawala, kuwa viongozi sio bahati mbaya, ndio mpango jinsi ulivyo na mambo jinsi yalivyo, kutokana na mifumo ya majina yao yana taqatun Sulaimania biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Suleimani.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona sasa wazi kabisa namna ambavyo hizi namba na muunganiko wa zile energy au magnetic ambayo imetoka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ikaenda kwa Filipo Mipango, kadhalika ikaja tukamtazama sasa Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli, na tukatazama na ile alaka iliyopo baina ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam, wote tukapata namba inakuja namba 110. Kadhalika tukishuka chini tukaja tukaona pata namba 11. Ndugu yangu unatufuatilia, huenda hujatuma jina lako, tumia fursa hii sasa, tuma majina yako na wewe huenda akaingia katika utaratibu huu, nawe ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuripoti mafanikio makubwa makubwa, watu wanakwenda kuripoti upatikanaji wa mali na riski nyingi kabisa katika hali iliyokuwa nzuri, haswa jina lako likikubali kuingia kwa utaratibu huu wa Kisuleimani, basi bila shaka unaweza ukaenda katika mafanikio mazuri kabisa. Huenda ndugu yangu, nafasi uliopo sipo unapotakiwa kuwa sasa, inatakiwa uwe zaidi ya hapo ulipo. Nini cha kufanya? Tuma majina yako matatu ili tuweze kuyafanyia taratibu, na kisha ukibainika umefanikiwa, jina lako limeingia katika mfumo huu, haraka sana chukua nafasi uweze kutekeleza ujisajili pamoja nasi. Kumbuka dua hii nataka watu 25 peke yake, na tayari tuna watu waliobakia ni wachache mno kufika kukamilisha idadi yetu ile ambayo tulikuwa tukiitarajia, na dua hii inafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 12. Hivyo ndugu yangu, jisajili sasa pamoja nasi ili nawe ukashuhudie miongoni mwa mambo makubwa na kwenda kujiri katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi masalatu wasalam. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunaona sasa hii energy na nishati namna ambavyo zinavyotembea hii connection, na hizi connection haziji kwa bahati mbaya.
Yalla yalla. Sahih.
Sasa je, tunaona sasa ili nasi ambao tupo tunahangaika hangaika huku na kule, na huenda tukawa ndani yetu tuna vitu vya namna hii, nini tufanye?
Sahih. Sahih.
Na je, taratibu hizi tunazipataje ili nasi tuwe watawala?
Ni muhimu sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, taratibu ni mtu atume majina yake, kisha yale majina akishafanyiwa irsad, tunaweza kubaini taka yake ni taqatu Sulaimania mathalan.
Naam. Naam. Naam.
Likikubali jina kuwa katika taqatu Sulaimania, tunampa mtu utaratibu wa namna ya kufanya ili aweze kujisajili pamoja nasi. Kisha baada ya kujisajili pamoja nasi biidhnillah, anasubiria mnamo tarehe 5, basi tunakwenda kufanya ile dua. Kuanzia hapo ataanza kuona kila jambo akilifanya linakwenda kwa wepesi zaidi biidhnillah. Lakini hapa kuna kitu kimoja.
Naam.
Kwa mfano huyu ambaye ana magnetic ya Suleiman bin Daudi lakini iliyokaa katika namba 110, mara kadhaa atakuwa na kaubishi kidogo, yani akiletewa jambo au akiambiwa jambo huwa hakubali haraka, atalibisha kwanza kidogo, alafu baadaye atakaa, lakini sawa hili.
Na 10. Naam.
Yani mara nyingi inakuwa hivyo katika mazingira kama haya. Sasa katika hali ya namna hiyo tunasema hii namba 110, al-ahmiyatu allati yahmiluha fi hayatihi, ndio umuhimu mkubwa ambao unaobeba yani ile energy au taka au magnetiki katika maisha yake yote, anakuwa katika hali ya namna hii.
Naam. Yote.
Hapa kuna vitu vinavyoitwa damjul arqam, ambayo damjul arqam tutakuja kuitazama katika darsa linalokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Damjul arqami ni nini? Nadokeza kwa mfano namba 110, hii inafanyiwa tadmiji.
Na 10.
Tadmiji ni nini? Inachukuliwa namba moja inajumlishwa na moja, alafu na ile sifuri nayo hisabu inakuja namba Mbili. Hii namba mbili kuna vitu vinavyoitwa haikal. Hadha raqmi lahu taqatun khassa au ta'thiru, yani katika hali ya namna hii namba ikishakuwa hivi inatengeneza umbo, lile umbo linatengeneza magnetic.
Naam.
Ile magnetic inatengeneza kuvuta kile ambacho kinachohitajika kukipata mtu mwenye jina hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Magnetic inakuwaje? Katika utaratibu gani? Darsa lijalo, jisajili hivi sasa, muda umebaki mchache, watu wanahitaji wachache, watu wametuma majina mengi sana, mengi yamekataa. La, ukiambiwa wewe jina lako limekubali, fanya haraka kutekeleza utaratibu uliobaki, mazuri yanakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, wewe ambaye uwe mwenye namba 110 na kisha ikishakuja katika utaratibu wa zile namba na energy yake na nishati yake ikapatikana, zikajumlishwa namba moja na nyingine ikapatikana namba mbili. Hii namba ndiyo ambayo, hii namba mbili hii ndio namba ambayo inatumika kuvuta hayo mafanikio yako wewe mwenye jina iliyopata namba hizi yaje kwa haraka na kwa wepesi zaidi katika hali namna hii. Hivyo hii ni darasa ambayo litakuja kwa uchambuzi wa kina sana hapo mbele. Baada ya darasa hili linalofuata ndiyo hili sasa. Maana yake sasa, we ambaye haujapata fursa ya kutuma majina yako, tuma majina yako muda huu ili tuweze kufanyia irsad, na kisha baada ya hapo tuweze kukupa, je, umekubali? Na ikitokea umefanikiwa kuingia katika mfumo wa magnetic ya Kisuleimani, basi bila shaka we unatakiwa haraka sana utekeleze utaratibu wa kujisajili nasi ili tarehe 5 ya mwezi wa 12 twende tukaifanye kwa pamoja dua hii ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi salatu wasalam, na mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Jibashirie, ukiona jina lako limetiki, jibashirie kwenda kuwa ni miongoni mwa watu ambao watatajwa tena kwa mazuri, kwa heshima, kwa hadhi, kwa kipato, kwa riski, kadhalika kwa mali nyingi, bila shaka na kheri nyingi zitapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikuage tu nikwambie, endelea kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ili kupata vipindi bora kabisa vijavyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.